Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi. Moja ya issue ambayo ameandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, kati ya watu ambao anawakubali Mange Kimambi ni pamoja na Hamisa Mobetto. Yaani Hamisa Mobetto tunaweza kusema ni rafiki wa Mange Kimambi. Moja ya issue ambayo amekuja kutusanua ni kuhusu sherehe au birthday ya Dylan. Amekuja na kuposti moja ya video ambayo inaonyesha matukio mbalimbali wakiwa kwenye party hiyo ya birthday ya mtoto wake. Lakini Mange Kimambi yeye alikuja akaposti video hiyo ambayo nakusogezea hapo mbele, akasema kwamba kuna muda hadi tumbo la uzazi linanicheza. Kuna muda hadi tumbo la uzazi linanicheza. Akaweka emoji za kulia. Dylan ana nguvu ya kusherekea bila baba yake. Dylan ana nguvu ya kusherekea bila baba yake kuhudhuria. Akaweka emoji za kunyosha mikono, akasema jembe Dylan, akaweka emoji za makopakopa. Naambiwa Dylan ana nguvu kinomanoma, anasherekea birthday yake bila baba yake kuwepo, bila baba yake kumfanyia chochote, bila mchango wa baba yake. Hizi ni nguvu za mwanamke tu, yani nguvu za mama. Nani kama mama jamani? Hakuna. Mange Kimambi anakuambia Dylan ana nguvu, tumbo la uzazi linamcheza kinomanoma. Moja ya posti ambayo ameposti Mange Kimambi na ina komenti nyingi sana ni video hii hapa ambayo tunaenda kuitazama. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Mange Kimambi kuja kuandika moja ya caption hiyo, tumbo la uzazi linamcheza, kwa kile ambacho Dylan anafanyiwa na baba yake mzazi ambaye ni Chibdi Chibda Diamond Platnumz. Sasa maoni ni kama ifuatavyo, naweza kusiandika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu akaja akasema kwamba this is innocent child, hajui lolote vya baba vya huzuni, tusilazimishe jamani, mama si yupo anampa mapenzi. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani ambao baba zao wamekufa hawasherekei, mama yupo full package, inatosha sana. Kwa wale ambao baba zao wamefariki hawasherekei, mama yupo full package, inatosha sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuna watoto tuliachiwa wakiwa tumboni mwetu wakiwa na umri wa wiki 2, akaweka emoji za kulia. Tukapewa na baba pesa tukatoe mimba, lakini tuligoma na tulipambana kwa uwezo wa Mungu tukajifungua salama, na Mungu anazidi kutufungulia riziki zetu bila baba watoto kuwepo, na maisha yanaendelea kupitia Mungu. Akaweka emoji za kulia, Mungu ndo kila kitu jamani. Akaweka emoji za kushukuru. Ni kwamba unaachiwa mtoto ambaye ana wiki 2, baba mtoto anakwambia, anakupa pesa kabisa bana, akatoe hii mimba, lakini wewe kwa kumthamini mtoto yule hutoi ile mimba, unapambana unapambana mpaka unajifungua. Lakini huyu akaja akasema kwamba kikubwa mama yake yupo na sometime huwezi force vitu, kikubwa kumpa mwanao furaha. Unaambiwa kwa sababu mama yupo, na kuna wakati mwingine huwezi ukaforce, huwezi ukalazimisha vitu, kikubwa ni kumpa mtoto wako furaha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wengine tumelelewa bila baba na tupo ngangari, acha kujifanya kichwa hapa wewe.
Lakini huyu hapa akasema kwamba kikubwa uzima dia dada Mange, kikubwa ni uzima, haki ya Mungu nakwambia. Lakini huyu akaja akasema kwamba kuna watoto wanaishi vizuri tu hata bila baba na maisha yanaendelea. Akaweka emoji za makopakopa. Kuna wenye baba na mama lakini bado shida yote ni majaliwa tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa tumbo la uzazi linakucheza dada wa taifa, wewe kama nani jamani? Akaweka emoji za kucheka. Dada wa taifa, tumbo linakucheza wewe kama nani? Lakini dada wa taifa akasema mimi kama mama mkubwa, tumbo lazima linicheze jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mama akiwepo inatosha. Mungu aendelee kumbariki Hamisa na watoto wake, na mtoto wake aendelee kumpa nguvu ya kupambania, aendelee kumpa nguvu ya kupambania watoto wake. Ipo siku aliyekukataa atajuta kukupoteza. Unaambiwa one day yes, aliyekukataa atajuta kukupoteza. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa ana nguvu gani huyo mtoto? Akaweka emoji za kucheka. Jamani jamani, inakuwaje sasa hapo? Lakini huyu akaja akasema kwamba unafiki tu, tumbo linakucheza ama DYLAN ndo wa kwanza kukosa baba dada. Unaambiwa unafiki tu dada taifa, tumbo litakuchezaje? Au DYLAN ndo mtoto wa kwanza duniani au mtoto wa kwanza Tanzania kukosa baba jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tokeni nikatoka ni mfollow Zuu, nilijua tu wewe ni hatari kwa Hamisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama inatosha sasa, akaweka emoji za makopakopa. Unaambiwa inatosha, inatosha. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.